Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Kanuni za kudumu za bunge letu hili tukufu linatupa utaratibu wa kila jambo, na utaratibu wa kamati ya maadili ni siri, na mwenye mamlaka ya kutoa taarifa hizi ni mwenyekiti, nadhani nafahamu. Sasa mimi nitasema mambo matatu. Jambo la kwanza, sisi wabunge kwa wakati wote tunapotekeleza majukumu yetu tutambue kwamba tuna jukumu moja kubwa, hasa sisi wabunge wa CCM, la kumsaidia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha serikali inafanikiwa. Hiyo ni kazi ambayo nitaifanya kwa wakati wowote. Lakini la pili, tujitahidi sana tutekeleze matakwa ya katiba, ibara ya 63, ibara ya 8(1) ya kuweka maslahi ya wananchi mbele. Lakini la tatu, tukumbuke katika mamlaka yote ya kibinadamu yako mamlaka makubwa juu yetu ya Mwenyezi Mungu. Kwa kwenye kazi zetu wakati wote tutangulize Mungu na tusitengeneze mazingira mengine ya kuabudu binadamu. Asante. Hapa nafuata kanuni. Kwa mimi nimepata wito wa kuja kwenye kamati hii, na wito ule una taratibu zake, ukumbi unafahamika na mimi napafahamu, na mimi ni mbunge na kiapo changu cha utii chini ya kanuni ya 30 na kinanielekeza jinsi ya kufanya kazi zangu ndani ya bunge hili. Nilikuwa nauliza tu wale mabwana kwamba wako pale kwa mujibu wa kanuni gani, kwa sababu ule ukaguzi unaoona pale maafisa usalama uko kwa mujibu wa kanuni. Kazi zenu wanahabari ziko kwa mujibu wa kanuni. Kazi zetu wabunge ziko kwa mujibu wa kanuni. Kwa swali langu dogo lilikuwa tu ni kwamba wanasema kwa lugha ya kigeni, what is this necessary? Yaani kweli hii komasio tunataka kutengeneza hapa ni muhimu kweli kwa maisha ya Watanzania wa kawaida, au ni muhimu kwa kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kusaidia kuendesha nchi hii? Basi ndio ilikuwa hilo. Na wale waliokuwepo waona majibu yalikosekana, ilitumika zaidi busara, nikaona nitumie busara niingie kwenye kikao. Siri ya kikao. Kanuni za kudumu za bunge letu hili tukufu linatupa utaratibu wa kila jambo, na utaratibu wa kamati ya maadili ni siri, na mwenye mamlaka ya kutoa taarifa hizi ni mwenyekiti, nadhani nafahamu. Sasa mimi nitasema mambo matatu. Jambo la kwanza, sisi wabunge kwa wakati wote tunapotekeleza majukumu yetu tutambue kwamba tuna jukumu moja kubwa, hasa sisi wabunge wa CCM, la kumsaidia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha serikali inafanikiwa. Hiyo ni kazi ambayo nitaifanya kwa wakati wowote. Lakini la pili, tujitahidi sana tutekeleze matakwa ya katiba, ibara ya 63, ibara ya 8(1) ya kuweka maslahi ya wananchi mbele. Lakini la tatu, tukumbuke katika mamlaka yote ya kibinadamu yako mamlaka makubwa juu yetu ya Mwenyezi Mungu. Kwa kwenye kazi zetu wakati wote tutangulize Mungu na tusitengeneze mazingira mengine ya kuabudu binadamu. Asante. Hapa nafuata kanuni. Kwa mimi nimepata wito wa kuja kwenye kamati hii, na wito ule una taratibu zake, ukumbi unafahamika na mimi napafahamu, na mimi ni mbunge na kiapo changu cha utii chini ya kanuni ya 30 na kinanielekeza jinsi ya kufanya kazi zangu ndani ya bunge hili. Nilikuwa nauliza tu wale mabwana kwamba wako pale kwa mujibu wa kanuni gani, kwa sababu ule ukaguzi unaoona pale maafisa usalama uko kwa mujibu wa kanuni. Kazi zenu wanahabari ziko kwa mujibu wa kanuni. Kazi zetu wabunge ziko kwa mujibu wa kanuni. Kwa swali langu dogo lilikuwa tu ni kwamba wanasema kwa lugha ya kigeni, what is this necessary? Yaani kweli hii komasio tunataka kutengeneza hapa ni muhimu kweli kwa maisha ya Watanzania wa kawaida, au ni muhimu kwa kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kusaidia kuendesha nchi hii? Basi ndio ilikuwa hilo. Na wale waliokuwepo waona majibu yalikosekana, ilitumika zaidi busara, nikaona nitumie busara niingie kwenye kikao. Siri ya kikao.